Nyota ya msanii kutoka nchini Tanzania ambaye anafahamika kwa jina la Hamisa Mobeto imeendelea kung'aa huko nchini Marekani. Tunakwambia hii hapa ni The Third TV, don't forget to like, comment na kusubscribe ili kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Taifa Sebastian ambaye nakuletea mchongo mzima. Unajua nyota yake imezidi kung'aa bwana kupitia basi ukurasa mkubwa wa habari za burudani na za mastaa huko nchini Marekani ambaye inafahamika kwa jina la The Shade Room, ambako bwana baada ya kufahamika huku kumetokana bana na kuwa na mahusiano kati yake yeye Hamisa Mobeto na Rich Forever almaarufu kama Rick Ross, ambako bwana kwenye Insta story za Rick Ross zimeonyesha bana yuko na mwanadada huyu hapa wakiendelea ku have fun huko nchini Dubai. Unajua bwana, kwa taarifa hiyo hapo bwana inamfanya basi Hamisa Mobeto kuwa msanii wa pili ambaye amejihusisha na muziki baada ya Vanessa Mdee kutoka kwenye ukurasa huu hapo unaofuatiliwa zaidi duniani kwa habari mbalimbali za mastaa kutoka nchini Marekani. Tukumbuke kwamba Vanessa Mdee pia anafuatiliwa kutokana basi yuko na mahusiano na Rotimi ambaye anafanya muziki huko nchini Marekani ambaye anafahamika sana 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 duniani kote. So na yeye pia Hamisa Mobeto pia anashika nafasi ya pili kwa mstaa au kwa msanii wa Bongo Flava ambaye basi atafahamika. Hii ni kutokana tu na mwanadada huyu hapa kuwa na mahusiano na Rick Ross ambaye ni mstaa mkubwa kutoka nchini Marekani ambaye anafanya muziki wa hip hop. Mwanadada Hamisa Mobeto bwana, yeye alitaka ka design kama vile kutuficha yeye kuwa hana uhusiano na Rick Ross, ambako kuliendeleaga huko zamani tuliendeleaga kuona comments nyingi sana za Rick Ross kwenye ukurasa wa Hamisa Mobeto, lakini aliweza kuulizwa kwamba what's going on between wewe na Rick Ross, kwa sababu tunaendelea kuona comments nyingi sana, Rick Ross anaendelea kucomment kwenye page yako why, lakini Hamisa Mobeto akasema kwamba he's just a friend. Lakini kwa wakati huu hapa imedhihirisha moja kwa moja kwamba hawa wawili wako kwenye mahusiano ya kimapenzi, kwa sababu Rick Ross tumemwona akiendelea kushare sana na kuendelea kushare kwenye Insta story yake na kuendelea kumtagi mwanadada Hamisa Mobeto. Lakini licha hivyo tumemwona bwana Hamisa Mobeto akiwa amevalia lile shati ambalo amevaa Rick Ross walipokuwa club. So wakati hapa bwana mwanadada Hamisa Mobeto yuko huko nchini Dubai pamoja na mkaka mzuri kabisa ambaye anafahamika kwa jina la Rick Ross, wakiendelea ku have fun, wakiendelea kula maisha, wakiendelea kula bata. Unajua bwana Dar es Salaam joto, alafu maisha yenyewe ni mafupi, so ku have fun na kuendelea kula bata na kuendelea kufanya mambo mengine, it's a good thing kwa sababu unaendelea kurelax, unatoa zile stress, kama mtu ulikuwa na ma stress kama yote, basi stress zinatoka. Kwa wakati hapa Hamisa Mobeto bwana yuko na boyfriend wake mpya. Kwa tutarajie basi chochote kitu kutoka kwa mwanadada huyu hapa Hamisa Mobeto pamoja na Rick Ross. Tunakwambia hii hapa ni The Third TV, don't forget to like, comment and subscribe ili kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Taifa Sebastian ambaye nilikuwa nikukuletea mambo kadha wa kadha. Hadi wakati mwingine.